The total combined votes for ayes is 235 votes. The total combined votes for the nays, 83. Abstentions 2, total 320.
Na mtazamaji, kumekuwa na kitendawili kigumu baina ya naibu rais Dr. William Ruto na wafuasi wake, huku mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri akizua hisia mseto za kisiasa baada ya kuunga mkono mswada wa BBI bungeni Alhamisi ya tarehe 6 Mei. Ngunjiri ambaye amekuwa mfuasi mkuu wa Tangatanga na naibu rais William Ruto alienda kinyume na mrengo huo na kupiga kura ya ndio. Ni hatua ambayo imefanya wanamtandao kusema alimsaliti naibu rais Ruto, huku wakiibua video za awali ambayo alikuwa ameahidi kusimama naye.
Hata nasikia wajumbe wengine hapo wanasema ati mambo ya BBI, mambo ya BBI. Mimi Deputy President naitwa Kimani Ngunjiri. Ile miaka nimebakisha ndio midogo kuliko ile nimekaa. I have only two duties: kuongea ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Two things. Hiyo ndio kazi yangu. And I will tell you, tujichunge. Wakikuyu walisema mundu rumetwo ni nyoka njiru ona kanyamu kanyua geka atia. Me, I'm not for BBI. Wakati wewe utaiba BBI mkiwa na rais, mtuita mkutano, we shall be there. Wimbo ya watu wengine hatujui.
Licha ya ahadi hiyo kwa naibu rais kuwa atasimama naye kidete, mambo yalibadilika alipofika bungeni na kuamua kuungana na upande wa handshake.
I, Onesmus Kimani Ngunjiri, MP Bahati, I vote yes.
Kando na Ngunjiri, mbunge Faisal Bader wa Msambweni pia aliunga mkono mswada huo wa BBI licha ya kuwa mwandani wa naibu rais. Naibu rais alitumia mfuko wake kumpigia debe Faisal, na huenda hatua yake pia ikatafsiriwa kama asante ya punda ambayo mwishowe huwa ni mashuzi. Naibu rais amekuwa akisema BBI si muhimu kwa taifa wakati huu na kutaka serikali ianzishe au iangazie maslahi mengine yanayowakosesha usingizi wananchi. Mtazamaji, sina la ziada ila kulikunja jamvi la udaku. Mie ni toto la nyumbani, Mohamed Yusuf, Saido TV.